JTM, JTM, dedication, vision, church construction, Apostle Peter Manyuru.
Mofa.
Na wewe je? Kwa majina naitwa ndugu Peter Ndung'u Thuku, nimetoka Gilgil County, Gilgil Nakuru County, lakini hapa Nairobi naishi Lang'ata.
Amen. Pigia watu wa Gilgil, watu wa Lang'ata makofi mazuri. Jamani, tuchapie makofi mazuri. Ehe.
Mimi niko na ushuhuda mbili na wana JTM. Mimi nimekuwa nikifanya kazi Jordan, na kama mnaweza kumbuka Apostle alinitolea prophecy. Nilikuwa nafanya kazi Qatar kitambo, lakini kwa sababu ya maadui na waganga nikakuwa deported back to Kenya. Lakini nikakuja kwa madhabahu ya JTM, Apostle akanitolea prophecy, Apostle akanipatia ororo, na clip yangu hata inachezaga sana Aviation TV. JTM.
Mofa.
So nimekuwa nikifanya kazi Jordan, lakini sikuwa najua nilikuwa na adui ambaye alikuwa ananifuata sana. JTM. So mimi kuna wakati nikiota ndoto, nilikuwa naota na mtu. Nikiota na yeye, hii siku ingine napata niko na rejection, napata niko na misfortune. JTM. Kuna wakati nakumbuka walikuwa wamenirushia roho za kunguni. JTM. So mimi ninafanya kazi Jordan nje ya Kenya, lakini napata penye mimi nalala kuna kunguni, lakini jirani yangu mwenye tunakaa naye ana kunguni. Nikashindwa kwani kunaendaje? So nikachukua nikadedicate kuangamiza spirit of poverty. Sema dedication.
Dedication.
Nikachukua anointing oil. Sema anointing oil. Nikapaka kwa kitanda. Wana JTM, kutoka hiyo siku hizo kunguni ziliisha na sijaiziona tena. JTM.
Pigia Yesu makofi mazuri. Angalia jirani yako, kama pigi makofi muulize ama. Kila roho za umasikini ambazo umetupiwa hata wewe.
Yes.
Kunguni, mende, panya za ajabu ajabu, hizo maroho siku ya leo, Holy Ghost fire, hatawezi kuachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ehe.
So roho maskini ikaisha. So mimi nimekuwa nikifanya kazi, lakini papa anasemanga the more you give the more you receive. So nimekuwa nikifungua vision, nimekuwa nikidedicate, nimekuwa nikitumia prophetic tools. Na wakati mmoja nikaitisha, nikajenga nyumba, nikafanya church construction. So nikapiga simu customer care, wakanitumia Lion of Judah anointing oil. Sema Lion of Judah ni more fire.
Lion of Judah.
Wana JTM, nilitumia Lion of Judah siku 7. Nika fast na nikaomba. Kumaliza tu hivi. Baada ya siku moja, brother yangu akatumia message akaniambia kuna mtu fulani amekufa. Sasa nikakumbuka kwa ndoto yangu nilikuwa namuona, na nikimuona napata ma misfortune. Saa ingine namuona ananifukuza. So nikajua Mungu ametuma adui Luwere.
Unajua Biblia inasema katika Leviticus 20 verse 27, a man or a woman who is medium or spiritist among you must be put, and their blood will be on their own.
Yes. Yes.
Kila mchawi, murogi, devil worshipper, false prophet kwa maisha yako, siku ya leo wataingia Luwere kwa jina la Yesu. Wataingia Luwere kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakika Luwere kwa wachawi, Luwere bande. Luwere, Luwere, lazima wote waende. Hakika Luwere kwa waganga, Luwere bande. Wote wanaisha siku ya leo. Waganga na Hakika wanabeba uchawi wao wanaenda kuzimu. Wote wanaingia chokoro. Hakika wanabeba magonjwa yao wanaenda kuzimu. Wote lazima waishe. Hakika bye bye kwa waganga, bye bye, mimi nasema. Waambie wote bye. Hakika bye bye kwa wachawi, bye bye, mimi nasema. Lazima wote waende. Hakika shangilia wa Manyuru wanaweza shangilia. Shangilia Mungu wetu. Hakika shangilia Mungu wetu anaweza shangilia. Shangilia Mungu wetu, shangilia. Shangilia wanaenda kuzimu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yoyote aliyekuwa anapigana na maisha yako, hata awe ako wapi, hata awe alikuroga vipi, hata awe alituma nini, hata awe aliachilia nini, siku leo hiyo madhabahu yao ya uchawi ya kiuganga, Holy Ghost.
Yes. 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 Yes.
So we can dedication of enemies ni more. Dedication of enemies. So ukitoka adui, it says our battle is spiritual and not physical. Chukua sadaka dedication of enemies, fanya dedication na usichoke. JTM. So JTM nimekuwa nikifanya Jordan na nimekuwa nikifuatilia services online kwa Facebook, kwa YouTube, kwa Instagram, nimekuwa nikiconnect na fungua vision, nafanya dedication, nafanya fit anointing, nikitoka kutoa, na nimekuwa pia nikiapply makazi kwa sababu nilikuwa naambia Mungu natamani anipeleke kiwango kingine ili nizidi kujenga mpaka ishe. JTM. Haya, sema pledge ni more fire. So nilikuwa nimechukua pledge ya kwanza nikamaliza, nikawa pledge nyingine. So nimekuwa nikiomba Mungu, naambia Mungu nifungulie, nifungulie, nataka unifungulie mipaka, niende level nyingine ndio nizidi ku redeem pledge. JTM. So hii mwaka 2024, mtu aseme 2024, year of extraordinary miracles.
2024.
Ni more fire. Wana JTM, hii mwaka venye ilianza, nikafanya prayer and fasting kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 nikitumia Lion of Judah anointing oil, na wana JTM kumaliza tarehe 7, sema tarehe 7.
Tarehe 7.
Tarehe 8 nilipata niko na email mbili, nimeitwa country mbili, na si ati nimeitwa tu country, Mungu amenitoa Asia amenipeleka Europe in Jesus name.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hata wewe utaenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakutoa Asia akupeleke Europe, US, Dubai, wapi huko kwingine, South Africa.
Hey, hey. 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 Hey.
Pokea hata wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ehe.
Wana JTM, kwa screen yenyu hiyo ni ticket. Employer wangu amenilipia kwa sababu nilipata employer wawili, nilipata mmoja Ireland na mwingine United Kingdom. So hizo mbili nikachagua ile mzuri kwa sababu ya Ireland na UK, UK ndio the best. Sema we are international.
We are international.
So wana JTM, kitu kingine imenishangaza. Nilianza process yangu Januari tarehe 8 na kuna mtihani nafaa nifanye inaitwa English test. So hii mtihani ya English test ni ya lazima ufanye hiyo ndio uende UK kwa sababu lazima uone unajua kuongea Kizungu. So hii mtihani, kitu ya kwanza, hii mtihani inakuwaga very expensive. Alafu kitu ya pili inakuwaga ngumu sana. Kuna watu wanafanya hata mara 5 na wana fail. Sema ororo.
Oro.
Sema opening vision na dedication ni more fire. Nikafungua vision ya kufanya mtihani, nikaidedicate. Wana JTM, nilijitayarisha tu siku 5, nikafanya mtihani na results venye zilikuja, nimepita na nikaqualify.
Pigia Yesu makofi.
Hata wewe utaqualify kwa jina la Yesu. Ndugu anasema wametuma mbili, akasema chague ile mzuri. Ororo.
Yes.
Ambie jirani yako Ororo is working. Kama uko na jirani aongei, mwambie Ororo is working. Bwana Ororo is working. Ambie mwenzako Ororo is working. Vile huyu ndugu amechagua penye anaenda, hata wewe utapokea tatu, uchague penye utaenda.
Yes.
Ona vile unashangilia ni kama uamini. Ona vile unashangilia ni kama uamini. Hata wewe utaenda. Iwe Asia, iwe ni US, iwe ni Dubai, Canada, Afrika, this will carry you they go.
Carry me go,
Mpe Yesu makofi mazuri. From today, the God of my father, Apostle Peter Manyuru, will carry you they go in Jesus' name.
Yes. Yes.
Yani ticket inakuja unachagua niende huku nisiende. Ah, wacha niende hapo. Ndio kuna hela ndefu. Sema amen. Hata utachagua mahali kuna hela mzuri kwa jina la Yesu Kristo. Pea mwenzako high five, mwambie ndio hiyo. Ehe.
JTM, JTM. So wana JTM, kitu kingine imenishangaza, process yangu ya kwenda UK imeenda haraka sana. Kwa sababu kuanzia January date 7 nikafanya hiyo mtihani ya English test, umeona hapo, nikapita. Sasa employer wangu akaandika ma lawyers, so wakanishughulikia, wakanilipia visa, wakanilipia kila kitu, hakuna hata ndururu nimetoa. So wamenilipia mpaka air ticket.
Sumpe Yesu makofi. Yaani hata wewe ukidhani ya kwamba utang'ang'ana kutafuta inaitwa nini? Visa, air ticket, Mungu atatuma destiny connector, atakulipia yote. Kwako ni wewe kujiprepare tu, kuvaa vizuri na kusema ya kwamba I'm ready. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio hiyo.
Wana JTM, sema UK visa.
UK visa.
UK visa. Sasa hiyo yenye mnaona hapo ndio visa yenye niko nayo. Sasa hii visa nitaenda nayo UK na nikifanya kazi miaka 5, sema 5 years, nitakuwa permanent resident of the United Kingdom.
Fine. Angekuwa mimi wewe ninge
Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Amekukumbuka. Waliosema kwamba utawahi panda ndege, ambia jirani yako atangoja. Si useme kwa kidogo watangoja. Sema watasubiri. Ndio wanapoendelea kusubiri ndio unaenda. Ambia mwenzako hata wewe ukisema sitaenda nitaenda. Mpe high five mwambie tutaenda sote. Ehe.
JTM, JTM. Sasa my employer amenilipia air ticket na Saturday, sema Saturday jioni nitakuwa nimepanda ndege nitoke Jomo Kenyatta niende Doha, nitoke Doha niende Manchester United Kingdom.
Saturday. Shangilia Yesu. Wapi vigelegele na nderemo kwa Yesu? Amesema atatoka. Sema amen. Amesema atatoka wapi? Huyu amesikia tu Manchester kwa sababu yeye. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Si uchapie Yesu makofi mazuri. Vile watu wanasafiri kupitia kwa hii madhabahu, hata wewe siku ya leo, hata kama una maono ya kusafiri, Mungu aweke maono ndani yako usafiri kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako, mimi si loko. Hati nikakaange tu hapa nitaenda. Hata ukiwa na 50 years, hata ukiwa na 70 years, yani utaenda kwa jina la Yesu Kristo. Mradi tu you open vision and dedicate, mambo inakuwa nywee. Ehe.
Wana JTM, sema double double.
Double.
Sasa hii mwaka ya extraordinary miracles, Mungu wa JTM amenishangaza kwa sababu mtaoneshwa permit. So permit inamaanisha nilikuwa nimeitwa Ireland na hiyo visa inamaanisha nimeitwa UK. So zimekuja double, nikachagua mmoja the best. JTM. Sasa ni naenda Saturday niingie kazi. Na kitu kingine imenishangaza, niko na Destiny Helpers already, mpaka train imelipwa, nyumba yangu iko ready, accommodation, kazi iko ready. Haya, nawacha hiyo. Sema sasa mofaya.
Mofa.
Ile pesa naenda kupata UK na yenye nilikuwa napata Jordan, ya UK ni times 6.
Who has the final say? Hey! Yeah.
I say who has the final say?
Yes.
Aha. I say who has the final say?
Yes. Aha.
Jehovah has the final say. Sema amen. Hata wewe kama hutaki kwenda ng'ambo, no problem, weka hapa. Lakini fungulia watoto wako vision waende. Kama hutaki fanya nini? Kama hutaki fanya nini? Kaa hapa. Lakini fungulia watoto wako vision. Dedicate. Na wataenda kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri. Ehe.
JTM. JTM. So nikitoa ushauri wangu, tuko kwa mwaka wa 2024, year of extraordinary miracles. So wana JTM, tusichoke kutenda wema. Biblia inasema do not give up. Alafu tukuwe na vision kubwa kubwa. So unafungua vision, una dedicate, unafanya church construction, unatumia anointing oil na prophetic tools zote. Na Mungu mwenye amenichukua akanipeleka mpaka huko, atawapeleka in Jesus name.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ndugu amesema kwamba unafungua vision kubwa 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 kubwa. Sema amen. Yaani ndugu ako hapa lakini tayari huko kumeshaandaliwa mahali pa kukaa, pa kulala, yeye anatoka na nguo. Sema amen. Anatoka tu na kwenda naingia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata we Mungu akuandalie pazuri kwa jina la Yesu. Haujasikia hiyo? Mungu akuandalie pazuri kwa jina la Yesu Kristo. Ushauri wake ya kwamba fungua vision ya vitu vikubwa vikubwa, vitu ndogo ndogo achana nazo. Vitu nini? Sumpe Yesu makofi mazuri. Pigia ndugu makofi mazuri.